Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi maalum kabisa, kipindi cha Yaliyojiri Hemani, ambako ni matukio mbalimbali tunakuletea na jinsi ambavyo Mungu amemtumia nabii wake Rabi Lekio kufungua maelfu ya watu. Tukumbuke tu kwamba tupo katika wiki ya ukombozi wa kibali na wiki ya maombi 11, na jana Jumanne tumeona Mungu alivyomtumia nabii wake Rabi Lekio kufungua watu mbalimbali, lakini pia jinsi ambavyo karatasi ile maalum kabisa iliombewa, jinsi ambavyo watu wameandika mahitaji yao 11, lakini pia majibu ambayo wengine walianza kupokea siku ya jana. Sasa kesho ni siku ya Alhamisi ambako ni siku ya kuonana kwa nabii mtu mmoja mmoja. Hizi ni breaking news pia tunakupa ama habari ambazo pengine uko nazo kwamba kesho ni zamu yako wewe kukutana na nabii uso kwa uso na hata kufunulia yale yote yaliyojificha katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba kesho mapema unaweza ukafika kuanzia saa 12, atakuwepo pale ukumbini. Chukua namba yako mapema na kisha utamuona nabii na utakutana naye ukiwa na yale maombi 11 ambayo umeandika kwenye karatasi maalum iliyoombewa na iliyonenewa neno la kinabii. Kwa hiyo nikukumbushe tu mtazamaji kwamba ni vyema kabisa ukamshirikisha na ndugu yako jirani kwamba kesho Alhamisi ni siku ya kuonana na muonaji. Kesho Alhamisi utakutana wewe na nabii ofisini na atakupaka mafuta, lakini pia ile karatasi yako ambayo ina maombi yako 11 ambayo yanakwenda kujibiwa ndani ya wiki hizi mbili, basi utakuwa nayo hapo moja kwa moja na utakutana na mtumishi wa Mungu. Mengi yamekuwa yakitendeka pale hemani, na nikuambie tu kwamba huduma ya ukombozi inapatikana Maji ya Chai Sabato, kunako ukumbi wa huduma ya ukombozi, hema kubwa kabisa pale katika viwanja vya Kimaro, ndipo ambako hema linalopatikana. Ukitokea Maji ya Chai, ukitokea mjini, ukitokea Kilimanjaro, basi utashukia kituo kinachofahamika kwa jina la Maji ya Chai Sabato. Ukifika tu pale, basi uliza mtu yoyote moja kwa moja, utakuwa umefika ukumbini na hakika utakutana na Mungu wa Nabii Rabieli. Wengi wamepona, wengi wamemuona Mungu. Lakini kubwa zaidi pia mtazamaji, nisisahau hili, ni muhimu sana kwamba tunaelekea Manyata Jumatano ijayo, Jumatano kama ya leo, basi tutakuwepo pale Manyata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ni kongamano la siku tatu la Operation Tokomeza Roho za roho ya magonjwa kichawi, lakini pia roho ya umaskini wa kichawi. Pale nabii atakuwepo kwa siku tatu, atawasha moto. Kwa hiyo wewe ndugu unanitazama, mtu wa Mungu unanitazama kutokea maeneo mbalimbali, unatokea Kikwe na Mbala, kote huko, kumbuka kwamba tunakutana pale Manyata kwa siku tatu za operation ya kuharibu kazi za shetani kabisa na kazi za kichawi. Mimi ni Truman Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Moja kwa moja ni matendo makuu kutokea hemani siku ya leo ya Jumatano.
Akasema pia, akasema kibali ni mlango wa kuingiza kila kitu kizuri ndani ya mtu. Narudia tena, kibali ni mlango wa kuingiza kila kitu kizuri ndani ya mtu. Mungu atusaidie. Kibali ni mlango, na naposema mlango sinaeleweka, maanake mlango ukishawepo unajua jinsi ya kuingia, si ndivyo? Sasa mlango, kazi ya mlango ni kuingia au kutoka, si ndivyo? Kwa hiyo kibali ni mlango wa kuingiza mambo yote mazuri ndani ya mwanadamu. Lakini pia akasema kukosa kibali ni mlango wa kuingiza mabaya ndani ya mtu. Kuna kitu unaelewa? Kukosa kibali ni mlango wa kuingiza mabaya ndani ya mtu. Mimi nataka nikwambie rafiki, ukiwa na kibali ni zaidi ya mtu mwenye degree. Hivyo kuna kitu unaelewa? Wewe umeishia darasa la 7, lakini kibali kiking'aa utakaa na maprofesa. Kwa nini? Kibali kinang'aa. Kibali huwa kinazungumza. Yaani kibali huwa kinasema. Unaweza ukakaa kimya lakini kibali kisitulie. Kamata itakuachia. Sema iniache.
Basi Sauli akawaambia, ni vema nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi.
Basi Sauli akawaambia, ni vema. Si umeuliza mpaka ukajua hapa? Si umekuja?
Ukiuliza ambao wakati unatafuta mtu stadi ambaye anaweza kuyaona maisha yako. Sijui kama umenielewa. Yesu, umekuja hapo ukiwa unauliza, unatafuta mtu stadi ambaye anaweza akayaombea maisha yako yakabadilika. Nataka nikwambie leo napiga kinubi kwa familia yako. Oh, leo napiga kinubi kwa uzao wako.
Nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama,
akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese
nimemwona bwana mmoja wa nani? Hebu jiulize, siku ulikuwa unapiga story na nani? Bwana, mimi na matatizo haya na haya na haya na haya. Tunaweza kuambia nimemuona nabii mmoja yuko pale maji ya chai. Si ndivyo? Si ulikuwa unapiga piga story na watu. Maana haya maisha ndio kwa nao ni magumu. Si ndivyo? Mbona kila kitu nakifanya kiende? Lakini nimeshatembea sehemu nyingi bwana. Kuna mtu mmoja yuko pale maji ya chai.
Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi,
Bethlehem, aliyestadi wa kupiga mkinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana
tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye.
mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Mimi huwa nawaambiaga hapa kila siku, nawaambia hivi, kama mniamini mimi nabii, ziaminini kazi zinazoonekana.